Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi tena ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima na afya kila paitwapo leo. Leo ndugu zangu Waislamu mnaonifuatilia katika YouTube channel yangu hii, leo sina mengi ya kuzungumza ndugu zangu Waislamu. Nina jambo moja tu la kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ukumbusho unafaa wale wote wenye kuamini, yaani yule yeyote aliyeamini kalma ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, basi ukumbusho huu unamfaa kwa mwenye kuamini, kumwamini Mwenyezi Mungu. Tupo katika mwezi wa neema, mwezi ambao wenzetu ambao waliojaliwa uwezo wapo kule Maka kwa ajili ya ibada ya hija, wapo wanatekeleza ibada hiyo, kwani ni nguzo katika nguzo za dini yetu tukufu ya Kiislamu, na Mwenyezi Mungu ameamrisha hivyo kwa sababu ni nguzo moja kati ya nguzo za dini yetu, ya nguzo ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo wale ambao wanatekeleza ibada yao kule, tuombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie waweze kukamilisha ibada yao vizuri. Na kwa mimi na wewe ambaye hatuna uwezo wa kwenda kule au hatujaenda kwa sababu mbalimbali, zingine zikiwa za kifedha ama zingine zikiwa zingine ambazo kila mmoja anajua yeye mwenyewe, lakini jambo kubwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu, kwani kuna faida kubwa sana ya kufanya ibada kule ambapo wenzetu leo hii wapo mahujaji ambao wapo kule. Kwa hiyo kuna baraka kubwa sana na neema kubwa sana ya kufanya ibada katika eneo lile. Ndugu zangu, mimi niko na ukumbusho mmoja ambao ningependa kuwahusieni ninyi na pia na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si wanadamu ametuumbia ibada ya swala tano. Yaani sisi tumeumbiwa ibada ya swala tano. Hapo zamani kabisa, enzi za Nabii Musa, zilikuwa sio swala tano, zilikuwa ni zaidi. Lakini kipindi hichi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na mapenzi ya mtume kuombea, mwisho wa siku tukabakiwa na swala tano. Lakini swala hizi tano zimekuwa ni mtihani kwetu sisi Waislamu, zimekuwa ni mtihani sana kuzitekeleza hizi ibada za swala tano. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kilichonileta hapa ni kuwakumbusha ninyi na pamoja na kuikumbusha nafsi yangu kwamba ibada ni wajibu kwetu sisi Waislamu. Yaani ibada sio sunna kwamba unaweza ukafanya ama usifanye. No, ibada ni wajibu kwetu sisi Waislamu. Ni lazima tunatakiwa tufanye ibada kwa siku swala tano. Hilo ni jambo la lazima, sio jambo la kwamba fulani ni lake fulani au la nani. Hapana. Ima wewe ni Muislamu, unajijua kabisa wewe ni Muislamu, swala ni jambo moja la muhimu sana, kwani swala inatubadilisha, inatuepusha na dhambi, inatuepusha na maovu, inatuepusha na vitu vingi. Na ndugu zangu watukufu wa Islamu, niwaambieni kitu kimoja na kujiambia mimi hasa nafsi yangu, Mwenyezi Mungu sisi hana shida na ibada zetu sisi. Yaani hana shida kabisa, yaani wewe uende ukaswali usiswali, yeye hana shida na sisi. Lakini sisi ndo tuna shida na ibada. Leo hii kwamba ile kuswali watu wengi wamekuwa wakiwachia maustazi na watu wazima, yaani kwamba vijana kwa sema wale wataenda kuswali wao, sisi acha tukae maskani tutapiga stori na nini, wao wataenda kuswali. Swala ndugu yangu, ndugu zangu, haina mtu mzima, haina mtoto, haina mtu yoyote. Ili mradi umefika kwenye bale, umefikia pale, wewe ni wajibu wako kufanya ibada. Ni wajibu kabisa wako wewe kufanya ibada. Tusiwe kama wenzetu wa upande wa pili kwamba wao kila siku kwamba wao ibada yao ni Jumapili kwa Jumapili na wanajifanyia ibada ambayo haijulikani imetoka wapi, usitaki kuzungumzia huko, lakini ibada zetu sisi Waislamu ni kila siku ndio kwa Mungu kwa siku swala tano. Na ukipiga mahesabu madogo tu, asubuhi umetumia dakika 15 kuswali, Mchana swala ya dhuhuri umetumia dakika 15 kuswali, dakika 30 hizo. Swala ya alasiri umetumia dakika 15 kuswali, dakika ngapi hizo? 45. 45. Jioni tena swala ya isha tena nayo dakika 15, ya magharibi dakika 15. Swala ya nini tena? Swala ya isha tena dakika 15. Dakika 65 hizo kama sikosei. Yaani kwa siku wewe kutumia dakika 65 unaona ni nyingi sana, lakini uko tayari kutumia masaa 2 au matatu ba au mama kwenye mpira. Hayo wewe uko nayo radhi uyatumie katika sehemu hizo, lakini kuyatumia kwenye kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu unaona ni ngumu. Sasa ndugu zangu, tusiwe hivyo. Wewe kijana mwenzangu, baba yangu, mama yangu, sana tubadilike, tubadilike wallahi, kwa sababu duniani hatutakaa milele, duniani tunapita. Je, na tunakopita hapa duniani ni kitu gani ambacho tumekiandaa cha kwenda kujitetea mbele ya Mola wetu? Ni kitu gani ambacho sisi tumekiweka? Ni amali gani ambazo umezichuma zitaenda kutusaidia ile siku ya Kiyama mbele za Mwenyezi Mungu? Tufanye yote tunayoyafanya, lakini tutambue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kila kitu tunachokifanya Mwenyezi Mungu anakiona na tutaenda kulipwa kwa kadri haya kwa haya tunayofanya duniani. Ubaya wowote utakaomfanyia mtu au baya lolote au dhambi yoyote utakayoifanya, usipotubu, tusipotubu, basi ile siku ya mwisho tutaenda kulipwa na sehemu inayopaswa kuadhibiwa tutaadhibiwa kutokana na makosa yetu. Kwa ndugu zangu katika imani, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza katika njia iliyonyooka na wala si njia ya watu wale ambao wamekasirikia. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutujalia mwisho mwema. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa na mikosi katika nchi yetu na sehemu zingine. Ndugu zangu katika imani, Uislamu una neema kubwa sana. Uislamu ndio dini pekee ya haki duniani, hakuna dini nyingine ya haki kama Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio ukumbusho wangu mdogo na mchache niliokuwa nao. Naombeni tujitahidi kufanya ibada, tujitahidi kufanya ibada, tujitahidi kufanya ibada, tujitahidi kufanya ibada.